Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabii sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin. Amma ba'd. Tukiendelea kuangalia kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim, katika mambo muhimu sana ambayo kwamba tumehimizwa ndani ya Qur'an, tumehimizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuisoma Qur'an. Katika kuisoma Qur'an kuna faida nyingi ambazo kwamba wewe mwenye kuisoma utaipata. Katika kuisoma Qur'an kuna thawabu ambazo kwamba ni nyingi utazipata, kuna daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utazipata, kuna madhambi utafutiwa, kuna kuitarajia Qur'ani katika matatizo yako, katika shida zako za duniani, za kaburini na za kiyama. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza katika fadhila ya kuisoma Qur'an, mambo ambayo kwamba wayapata hata labda huyaoni wewe kidhahir kwamba umeipata hii faida, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuelezea kwamba ni faida unaipata. Akieleza sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, innal quluba tasda'u kama yasda'u alhadid, hakika hizi nyoyo zinashika kutu kama ambavyo kwamba chuma inashika kutu. Yani moyo unafanya rust kama ambavyo kwamba ile chuma inashika pia kutu. Maswahaba waliposikia kama hivi, wakijua kwamba moyo ndio kiungo muhimu zaidi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza kwamba moyo ukitengea, moyo ukiwa mzuri, ndio mtu atakuwa mzuri, ndio ibada zake zitakuwa vizuri, ndio tabia zake zitakuwa vizuri, ndio mwili wake utakuwa mzuri. Na moyo ukiharibika, ndipo na yeye hatakuwa ameharibika. Kwa kuona kwamba kiungo muhimu kama hiki kinaharibika kila baada ya muda, wakawa na hamu ya kujua namna gani tutaifanya iondoke hii kutu katika moyo, namna gani tutausafisha huyu moyo. Qila ya Rasulullah, wama jilauha, namna gani tutasafisha, tutatoa hii kutu katika nyoyo zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, faqal tilawatul Quran wa dhikrul maut. Namna kusafisha moyo kutokamana na huu uchafu ni kwa kuisoma Qur'ani na kukumbuka mauti. Ukitaka moyo wako usafishike kutokamana na machafu mbalimbali, kutokamana na maradhi mbalimbali, basi ni kufanya wingi katika kuisoma Qur'an, ni kufanya wingi katika kukumbuka mauti. Tukishikilia ambayo kwamba ndio katika mada yetu kusoma Qur'ani, hii ni katika jambo muhimu sana kwa mtu ambaye kwamba yafanya tazkia, yajisafisha moyo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii miili yenu wala haangalii sura zenu, lakini anaangalia nyoyo zenu. Kwa hivyo ukitaka Mwenyezi Mungu aone moyo wako ni mzuri, kithirisha katika kuisoma Qur'an. Nakumbuka mmoja katika vijana akimwona babu yake sana akisoma Qur'an, kila wakati usoma Qur'an, kila sasa yeye ni kijana mdogo hajajifundisha Qur'an vizuri, lakini angalia namna ya malezi yanavyoathiri. Na hii ni funzo, ukitaka na wewe kijana wako apende kusoma Qur'ani, ni akuone wewe wapenda kusoma Qur'ani. Akamwambia babu, na mimi nitaka kusoma Qur'ani. Yule babu akataka kumpa faida ya Qur'an, akamwambia, mjukuu wangu, mimi kweli naisoma Qur'ani na najaribu kuhifadhi lakini sikuweza, na naisoma lakini siifahamu. Pamoja na hivyo napenda kuisoma sana. Sasa nataka nikupe kazi moja. Chukua hiki kikapu. Kikapu alikuwa ni cha makaa, kimekuwa cheusi, kimechafuka. Nenda kanitekee maji sehemu fulani uniletee paka hapa nyumbani. Akaenda mara kwanza kijana kitia maji, tunajua maji hayakai kwenye kikapu, maji ni katika ndoo. Akitembea akifika nyumbani hakuna maji. Akamwambia babu, maji yamemwagika yote. Akamwambia labda sasa mara ya pili fanya mbio, kimbia. Ukimaliza kujaza maji kimbia ufike hapa. Akajaribu kuenda mbio vile vile.
Kikapu hakishiki maji. Akamwambia mara ya tatu jaribu mbio zaidi. Akajaribu tena hivyo hivyo, maji hakuweza kuleta mpaka nyumbani. Yule babu yake akamwambia, aya mwanangu, funzo ambalo kwamba alikuwa anataka kukufundisha, kiangalie hiki kikapu ambacho kwamba kilikuwa ni kichafu, hakikuweza kubeba maji kweli, kwa sababu kina tundu, kina balaa, kina nini, lakini je, kiko kichafu vile vile kama kilivyokuwa? Akamwambia la. Akamwambia hii ndio Qur'an. Hata mtu akiwa na matatizo katika kuifahamu, hata mtu akiwa na shida katika kuhifadhi, lakini ikawa anaisoma, bado athari yake anaipata katika mwili wake, katika moyo wake, katika maisha yake. Qur'ani inakuletea athari na inakuletea mabadiliko katika maisha hata kama wewe hutambui. Kama mfano wa huyu kijana ambaye kwamba alionyeshwa na babu yake. Kwa hivyo inakusafisha moyo wako hata kama hujitambui. Kuna tofauti kubwa anaisoma Qur'ani moyo wake namna gani uko, na tofauti baina ya ambaye kwamba hasomi na anayesoma katika nyoyo zao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, mkitaka kusafisha moyo basi ni kuisoma kwa wingi Qur'an. Angalia, hii ni faida ya ulimwenguni, ni faida ya akhera. Na mtu ambaye kwamba moyo wake una mafungamano na mambo ambayo kwamba si mazuri, moyo wake wapenda vitu ambavyo kwamba si vizuri, mara nyingi huwa ni sababu ya yeye pia kuwa mzito katika kusoma Qur'an. Kwa hivyo ni lazima ukaona katika hikma ya kuwekwa kwamba ukitaka kusoma Qur'ani useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, umweke shaitani mbali na upigane na nafsi yako mpaka uweze uishike Qur'ani na uisome. Na ukiisoma utaona mwingine anaanza kusoma lakini anafanya uvivu baadaye. Kama yule mmoja akisema, mimi nikishika simu ninaweza nikaitumia nikakesha mpaka asubuhi. Mimi nikishika gazeti naweza nikasoma habari zote nikazimaliza. Lakini nikishika kitabu chenye manufaa cha elimu, cha mambo ya Mwenyezi Mungu, cha mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikishika Qur'ani kuisoma, basi usingizi unanijia mbio, nasikia kulala. Ni nini? Ni ile nafsi inakughuri na inakutia uvivu, sheitani anakuvuta kwa upande wake. Ndio Saidina Uthman radhiallahu anhu akisema, law tahuratil qulub au law tahurat qulubukum, lau hizi nyoyo zenu zikitahirika zingekuwa safi, ma shabi'at min kalamillah, zisingeshiba katika kuisoma Qur'ani, zisingeshiba katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Yani ungekuwa kila ukiisoma wataka kuendelea, wasikia raha, bado hujatosheka, bado wataka kuongeza. Lakini mtu anasoma anaangalia page ishakwisha, haijakwisha, bado mbili, bado tatu, nitafika wapi? Ama anasoma kidogo ashafunga, ashakumbuka jambo, anasoma kidogo simu ataka. Yote hii ni kwamba moyo wenyewe haujatahirika, ukawa haushibi na yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Kinyume na wale utasikia mtu ameshika Qur'ani anaisoma mpaka inamghilibu, anasahau wakati, anasahau shughuli zake, anaendelea, anaendelea, anaendelea. Usikie katika waja wema Alqama akisoma Qur'ani katika siku 5 akimaliza. Mwingine Al-Aswad akimaliza katika siku 6, Abdurrahman bin Yazid akimaliza kwa siku 7 Qur'ani. Ni nini? Ile siku moja ama ule wakati mmoja akishika Qur'ani basi huisoma na akaendelea na akaendelea mpaka ikamghilibu kuisoma. Na Mwenyezi Mungu atujalie ni hawa ambao kwamba watakuwa wahisi ladha ya kuisoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhimiza sote tuisome Qur'ani, yule ambaye kwamba yuona ni tabu kuisoma na yule ambaye kwamba bado yajifundisha na yule ambaye kwamba ni hodari katika kuisoma, akisema yule ambaye ni hodari kwa kuisoma Qur'ani basi Mwenyezi Mungu atampa daraja, yuko pamoja na malaika, almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara. Yule ambaye ni hodari kuisoma Qur'ani basi daraja yake Mwenyezi Mungu atampatia awe katika daraja za malaika wale wema. Walladhi yaqra wa huwa yata'atau fihi, yule ambaye yuisoma na anagota, anasumbuka, yani anaenda anapata tabu, anaenda, basi falahu ajran, na huyo atapata thawabu mara mbili, thawabu kwamba yuisoma Qur'ani na thawabu kwamba anabidii kujifundisha kuijua Qur'ani.
Kwa hivyo kila anayeisoma Qur'ani ana daraja yake kivake. Sawa anaijua vizuri sana na sawa anaendelea kujifundisha, bali anaendelea kujifundisha na kuisoma taratibu na kugota, huyo ana thawabu mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza kusoma Qur'ani, kwa hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abi Umama akisema, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Siku ya kiyama hatujui utahesabiwa hesabu gani, hujui una madhambi mingi ama thawabu zitakuokoa, ama ni motoni ama ni peponi, kuna sirati ya kuipita, utaanguka, utanini. Kitakachokutetea ni Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, isomeni Qur'ani, itakuja kuwashufaia, itawashufaia wale ambao kwamba wameishika Qur'ani kwa kuisoma. Kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo akituhimiza katika kuisoma Qur'ani, hadithi iliyopokewa na Imam Tirmidhi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud akisema, man qaraa harfan min kitabillah, yule ambaye kwamba atasoma harufu moja katika maneno ya Mwenyezi Mungu, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, katika Qur'ani, falahu bihi hasana, kwa hiyo harufu moja atapata thawabu moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na thawabu moja atapata mara 10 yake, yani thawabu 10. Kisha Mtume akatusahihishia fahamu kwamba usione basi hiyo thawabu moja ni ukisoma kiwango fulani ndio utaipata. La, wala aqulu alif lam mim harf, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Wala sisemi kwamba ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, basi ni thawabu moja ambayo utapata mara 10 yake. La, ukisema alif lam mim, hizo ni harfu tatu na kila harufu thawabu 10, ushapata thawabu 30. Sasa kahisabu suratul Fatiha ina harfu ngapi? Uisome Fatiha yote, kila harfu thawabu 10. Ndio utaona yule mmoja akisema mtu hata akiwa na uzito mara nyingine kutawadha, ashike Qur'ani, aketi, anaweza kukariri harfu moja, sura moja. Soma Fatiha umalize, uanze tena, umalize, uanze tena. Kila ukikariri sio kwamba ndio thawabu zile zile, la, kila ukikariri thawabu nyingine, kila ukisoma tena thawabu nyingine. Kwa hivyo itakuwa ukimaliza peji moja, angalia ni harufu ngapi katika peji moja ya Qur'an. Ukisoma juzu moja, angalia ni harufu ngapi. Ukimaliza Qur'ani nzima harufu ngapi, uzipige mara 10. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu anaweza kukupatia mara zaidi ya hizo, mara 70 mpaka mara 700 thawabu ambazo kwamba utakuwa unajipatia kwa kuisoma Qur'an. Katika waliotuhimiza pia ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Umama huyu aliyepokea hadithi asema, nyinyi jikurubisheni kwa Mwenyezi Mungu namna mnavyotaka kujikurubisha, lakini hakuna kitu kitawakurubisha zaidi kuliko maneno yake. Yani yashikeni maneno yake kuyasoma ndio yatawakurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Abdullah bin Mas'ud katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, anayetaka kupendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake basi ajiangalie mapenzi yake kwa Qur'an. Ikiwa yuipenda Qur'ani basi atapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu na mtume wake yeye atawapenda. Na ikiwa mahaba yake kwa Qur'an ni machache, basi ajijue mahaba yake kwa Mwenyezi Mungu na mtume ni daraja gani. Kwa hivyo tufanyeni bidii, tuwe ni wenye kuisoma Qur'an. Usijiruhusu wala usijikubali ukapitwa na siku nzima hujafungua kitabu cha Mwenyezi Mungu kukisoma. Kadhalika kila ambaye kwamba una amri naye muhimize, kila ambaye kwamba uko na yeye umuhimize, ndugu yako, mke wako, mume wako, wanao unaofanya kazi nao, kila mmoja awe atamuhimiza mwenzake. Tuisomeni Qur'ani, tusipitwe na siku isipokuwa tumefungua kitabu cha Mwenyezi Mungu. Angalia mambo yalivyokuwa sahali sasa. Mtu anaweza kutembea na Qur'ani iko ndani ya simu yake, wakati wote akipata nafasi anafungua anasoma. Mtu anaweza kuwa yuko katika shughuli zake akapata nafasi akafungua Qur'ani katika simu yake na akaisoma. Kuna zilizorekodiwa, unaweza ukawasha ukasikiliza. Yani mtu mwenyewe tu akiwa ataka kupitwa na wakati bila kusoma Qur'ani, itakuwa ni yeye amejiamulia hivyo, wala hana dharura ya kwamba mswahafu uko mbali ama sina mswahafu. Siku hizi mambo yamekuwa sahali.
Tuwe katika wale ambao kwamba tamsikia mtu amwambia mwanawe, usifanye madhambi ndani ya rumu hii, kwa sababu nimesoma Qur'ani 30,000 ndani ya hii rumu. Yule mwingine alijifukulia kaburi akasema akajisomea Qur'ani 7,000. Amejifukulia kaburi, kila akienda ajikumbusha mauti huku ajisomea Qur'ani, akasoma khitma 7,000. Tuko wapi sisi na hawa ambao kwamba wenye kusoma Qur'ani kwa wingi? Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni mfano wao, tufuate nyayo zao, tukisome kitabu chake ili tupate hizi daraja zote tulizozitaja na hizi thawabu kubwa ambazo kwamba ziko kwa wenye kusoma Qur'an. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.